Haleluya, mtu wa Mungu. Duniani ni giza. Ili upenyeze duniani unahitaji TOCHI yenye mwanga mkali. Ili upenyeze duniani unahitaji TOCHI yenye mwanga mkali, mkali kuliko TOCHI za aina yoyote. Nje na hapo, nje na hapo, nje na kuwa na TOCHI yenye mwanga mkali, duniani ni giza. Maamuzi utakayoyachukua mbele yatakuangusha. Duniani ni giza. Nje na kuwa na TOCHI yenye mwanga mkali, hautafika safari yako, hautafikia safari yako. Ili kufikia unahitaji TOCHI, unahitaji TOCHI yenye wati kubwa, unahitaji TOCHI yenye wati kubwa. Nje na hivyo, nje na hivyo hautakuwa na safari yenye mwendo mrefu. Sasa TOCHI ni nini hiyo? TOCHI ni maombi. TOCHI ni maombi. Nje na maombi, nje na maombi, nje na maombi, hakuna jambo ambalo unaweza ukalifanya likawa na mwisho usio na majuto. Hakuna maamuzi utakayochukua ambayo mbele yasiwe na majuto. Kwa hiyo ili kuchukua maamuzi sahihi, ili kuishi sawasawa, ili kutembea sawasawa, kufanya chochote sawasawa, unahitaji TOCHI yenye mwanga mkali, maana duniani ni giza. Dunia kuipo, ulimwengu huu kuupenyeza bila TOCHI, kuupenyeza bila TOCHI kali haufiki. Kufika kunategemeana na TOCHI ya namna gani ulionayo, yenye wati gani ngapi ulionayo. Kufika kunategemea na TOCHI ulionayo. Sasa mimi nasema kwamba kuweza kunategemea maombi. Ndio maana nje na maombi, nje na maombi, nje na kuomba kwingi, nje na kuomba kwingi, hakuna chochote utakachokifanya ama chochote utakachokifanya kitakulenga, kitakuwa kikikupelekea kwenye mwisho mzuri. Chochote utakachokuwa ukikifanya nje na maombi, nje na kuomba kwingi, chochote utakachokuwa ukikifanya kitakuwa kikikupelekea kubaya, kikikupelekea mwisho uwe na mwisho mbaya. Nje na hivyo, tunaona wengi wanachukua maamuzi mabaya. Tunaona wengi likiwatokea hili, likivurugika hili, wanachukua maamuzi mabaya. Tunaona wengi ambao ni kweli wana fedha, ni kweli wana mali, lakini tunaona wanachukua maamuzi mabaya. Sasa ili kuishi sawasawa, kwenda sawasawa kwenye ulimwengu huu ambao ni giza, giza nene, ili kupenya katikati, kupenya inahitaji maombi, inahitaji TOCHI yenye wati kubwa sana, maana ulimwengu ni giza, maana ulimwengu umejaa giza, dunia imejaa giza. Kuipenyeza inahitaji uwe na TOCHI kubwa, inahitaji uwe na TOCHI kubwa. Kama ni mambo ya Mungu, basi inahitaji uwe na ibada zenye wati kubwa.
Kama ni maombi, inahitaji uwe na maombi yenye wati kubwa. Nje na hapo, mimi nakuhakikishia hakuna utakalolifanya litakalokuwa likikupelekea uwe na mwisho mzuri nje na maombi, nje na ibada, nje na Mungu. Shindwa yote, weza maombi. Shindwa yote, weza ibada. Shindwa yote, weza kumcha Mungu. Kosa vyote, weza kumcha Mungu, maana yeye ni vyote katika vyote. Anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Ngoja niongezee andiko hapa. Anasema kwamba Luka 18 mstari wa kwanza anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Na baki pale pale kusema ulimwengu huu ni giza, dunia hii, duniani ni giza. Kupenya inahitaji uwe na TOCHI yenye wati kubwa, uwe na maombi yenye wati kubwa, yenye wati nyingi, naweza nikasema yenye muda mwingi. Kila nitakapopata nafasi tafanya lolote, nitaongea lolote. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja, na ana heri atakayekufa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Injili, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.